Tusupport timu yetu.
Ubaya ubwela uo.
Yeah, yani tunaiamini kwa kila kitu.
Ubaya ubwela uo.
Kwa kama tunashinda timu yetu.
Ubaya ubwela uo.
Okay, leo mnaenda kutesti mitambo kwa APR.
Ubaya ubwela
Mnatoboa?
Tunatoboa.
Mnatoboa leo?
ubaya ubwela
Uhakika.
Tarehe 8 vipi?
uo.
Tunawapiga.
Ubaya ubwela.
Watani tunawapiga watani.
Wenzenu wana
Aliyeanza kujaza uwanja ni sisi.
Tunawapiga watani.
Aliyeanza kujaza uwanja ni sisi. Na tumejaza tena. Manara ni shoga. Manara ni shoga. Atambe zake.
Ndio.
Ametutambia kwenye timu yetu. Anaanza kuongea, badala ya kuongea timu yake anaongea sisi. Sanda. Sisi Sandawana, tumeikubali Sanda. Sisi ni Masandawana. Tunamuua vile vile tarehe 8.
Tarehe 8?
Tunamuua.
Ngapi mnatarajia tarehe 8?
Tano. Tano. Tano nakula.
Okay, mmejaza uwanja
Tunalipa deni.
siku hii ya leo. Ile tuzo ambayo mlipata pale South Africa ya AFL, mlikuwa mna deserve kama mashabiki.
Ndo kawaida yetu hiyo. Ndo kawaida yetu. Mashabiki wa Simba tunaitika. Hatuitwi tunaitika. Hatuitwi tunaitika. Sisi ndo mashabiki wa Simba.
Hapa.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Hadi mashabiki wa Simba bwana, mambo vipi?
Tumefurahi sana.
Ubaya ubwela au vipi?
Ubaya ubaya hivyo mnyama mnyama. Hivyo hivyo.
Okay, leo siku yenu mnacheza na APR mnatoboa lakini.
Hivyo lazima tutoboe. Yanga hatuwezi, yaani Yanga hatuwezi hata fanya lolote ile. Simba iliyopita na wakati wake, sasa hivi ni Simba ya kisasa na Yanga hatuwezi kwa lolote. Tuko tayari kwa lolote ile ili tupambane kwa ajili ya Yanga ili tuwapige chini.
Okay, leo ni siku yenu kama mashabiki wa Simba, mmejaza uwanja siku tatu kabla ya siku hii ya leo.
Ndio. Ndio.
Siku ya kesho ni siku ya wananchi. Mlichukua tuzo, ile tuzo kama mashabiki mlikuwa mnastahili.
Sisi ni tatu tu. Tutapiga tatu au nne. Tukishapiga hizo basi heshima tayari.
Nataka mrudishe tu tatu.
Hata 10 tutapiga. Hatuwezi sisi Yanga hatuwezi. Yanga hatuwezi kwa lolote ile, hatuwezi Yanga. Sisi tutapiga hata zaidi ya tano tutapiga.
Wanasema hawapigi chini ya 4.
Hatuwezi, hatuwezi Yanga. Sisi Yanga hatuwezi, sisi kwa maisha yao. Ona mate watu leo, huu mate wote wa watu ni kwa sababu ya upenzi wa Simba, kwa washabiki wake, na sisi tunaweza mpira. Yanga hatuwezi. Ule mpira tulicheza nao kile kipindi ilikuwa ni ayusho tu ya watu. Ila kwa sisi Simba tumejipanga na hatuwezi kwa lolote.
Msimu ulioisha alikuwa anasema timu yenu ina wazee. Msimu huu mnasema timu ya vijana, wao ndio wamesajili wazee.
Sio kweli. Hao wazee wanajua wao. Sisi tunajua timu, tuna vijana wachapakazi na wanajua pia na mpira unaujua. Hivyo hivyo.
Kibu karudi bwana.
Ndio maana yake.
Tunawasubiri tarehe 8.
Hivyo hivyo.
Kesho anamtangaza Rasta.
Hakuna noma.
Anatoka Ulaya Rasta.
Wote mbali. Hatuwezi si mpira, hatuwezi.
Hawawezi.
Yaani hatuwezi kwa lolote ile, Yanga hatuwezi sisi. Si mpira tunaujua.
Wanasema kwamba wamewachukulia ndugu zenu.
Hatuwezi. Pote mbali wamchukue Chama, wamchukue nani, wamchukue Kibu, si nani. Hatuwezi.
Wanakwambia kwamba kwenye tuzo wa mwakilishi wenu mmoja.
Hatuwezi sisi, hatuwezi hata kidogo. Yanga ni watoto tu kwetu. Yanga kwetu ni watoto tu Yanga. Kwetu sisi hatuwezi.
Okay.
Hatuwezi.
Ahmed Ally alikuwa anasema ya kwamba hata waungane wangapi hawamwezi yeye. Na wewe maneno yako anasema ya kwamba hawawezi.
Nasema hivi. Yanga kama Yanga sisi hatuwezi. Yaani hata wafanyeje, wachukue wachezaji wetu. Sisi tumekula kichwa, tumeachia, tumekula kichwa, tumekula kiwiliwili, tumeachia miguu. Kwa wao wamechukua makomba, sisi ambao tushakuwa tushatapika.
Wanachukua makombe.
Wamechukua makomba Hivyo hivyo.
Tarehe 8 hiyo. Weka akiba maneno.
Nasema hivi hatuwezi.
Hawawezi.
Hatuwezi.
Kwa hiyo kwa upande wa usemaji hawawezi na timu.
Yanga hatuwezi. Yanga hatuwezi. Hatuwezi kidogo. Hata wafanyeje hatuwezi Yanga.
Okay, nashukuru sana. Mama, karibu sana. Leo ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, yani ubaya ubwela, unajua maana yake Wazalamu wanakwambiaje? Ubaya umerudi, ni ubaya umerudi tena. Ubaya umerudi tena.
Kwa nani huyo ubaya?
Yani tuliomfanyia yule, lakini umerudi kwetu, lakini kwetu tutang'ang'ania na hautotoka ng'oo. Tutaendelea kutimiza ubaya.
Wamekufunga goli 5 msimu uliopita.
Wewe unasema tano, nikukumbushe za nyuma. Kuna sita, kuna ngapi kule? Mwandishi, nakuomba funika kwanza kombe mwanalamu apite.
Na wanasema wakikupiga chini ya goli 4 tarehe 8.